Hamjambo ndugu watazamaji wa Jibambe TV Kenya. Basi muda mwingi sijawaletea video kwa sababu nilikuwa na dharura ambazo kwamba ilikuwa haziepukiki. Basi leo nimerudi katika mafunzo yetu ya tiba hizi asilia ama dawa za mitishamba kwa channel yako unayoipenda, channel ambayo kwamba itakufunza wewe jinsi ya kujitibia ukiwa hapo nyumbani kwako, pasipo na mganga, pasipo na daktari, isipokuwa ni kutumia masharti na vile nitakavyokufundisha jinsi ya kutumia miti hii ya mitishamba. Mbele yenu ya skrini hapo nimeweka mti huo mnaouona hapo, na uko na hizo tembe ambazo kwamba ziko rangi ya yellow. Nadhani mti huu ni mti maarufu sana na unapatikana katika nchi nyingi zetu za Afrika. Mti huu uko na majina tofauti tofauti kulingana na kabila tofauti tofauti, kuanzia nchini Kenya hadi kule Tanzania, Uganda, Burundi na nchi zingine nyingi za Afrika, kwa sababu mti hujulikana na majina ya lugha ile ambayo kwamba mtu alikuziwa. Basi mimi nitaongea kwa lugha ile ambayo kwamba naijua katika jina la mti huu, na kama labda utakuwa jina hulijui kwa vile nilivyotamka, lakini inaweza kuwa wewe unalijua kwa jina jingine kule kwenu. Lakini mti huu kwa majina halisi unajulikana kama mtunguja pori. Wengi wanajua mti huu kwa jina la mtunguja pori. Wengine pia wanaita ndulendule ama ndulele. Kama kule ukienda kule Tanzania wanauita ndulendule kama sijakosea, na nchi zingine zile ambazo zinafuatia nchi zetu za Afrika. Basi mimi naongelea mambo ambayo kwamba ni asilia, mambo ambayo yalifanyika kutoka jadi, sio kwamba mimi ndo naanza kufundisha mambo kama haya. Basi ningependa ndugu mtazamaji wa Jibambe TV Kenya uchukue angalau nukta moja uweze kusubscribe hapo katika maandishi yao mekundu, na pia utashare na wengine, na pia utaandika comments kama kuna maswali, kama kuna kitu unataka kuuliza, basi uko na fursa ya kuuliza bila kuogopa. Na kuomba ndugu mtazamaji, tuende moja kwa moja katika mafunzo yetu ya leo yanayotokana na mti huu wa mtunguja pori ama mndulendule ama ndulele. Basi mti huu ukiuona pale porini, ujue kwamba umeona mti ambao kwamba ni wa maana sana, mti ambao ni mzuri sana kitiba. Nimeenda kuvunja tu matawi kiasi ili nije nikufundishe jinsi utakavyoutumia mti huu. Mti huu unatibu mambo mengi sana, mti huu mmoja. Lakini leo ningependa niwafundishe dawa ambayo kwamba inatokana na mti huu huu wa mtunguja pori. Je, ni dawa gani hii ambayo kwamba labda unajiuliza? Mimi leo nataka niwafundishe dawa ambayo inatibu jointi za mwili wako. Yaani kuna watu ambao wanaishi hawaishiwi na maumivu katika mili yao. Kwa mfano magoti, kiuno, mgongo. Haya ni matatizo ambayo kwamba yanawapata watu wengi sana, na wakienda mahospitali, wakifanyiwa x-ray, wakipewa madawa, lakini hawaponi. Basi mimi nataka niwaambie ndugu mtazamaji wa Jibambe TV Kenya, ujue kwamba dawa za mitishamba ni dawa ambazo kwamba ukizifuatilia kwa ukaribu ni dawa ambazo zinaponyesha maradhi ya aina yoyote, kulingana na vile utakavyokuelezea na vile utakavyoitumia, basi dawa hiyo itakusaidia na utapona kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kwani Kila jambo linatoka kwa Mungu. Hata hino miti yote imeumbwa na Mwenyezi Mungu. Basi ukiwa na imani, kila kitu kitaenda vizuri pasipo kukoseka. Basi ndugu mtazamaji, enda hadi porini, ama miti hii hupatikana tu hata karibu maeneo tu ya nyumba zetu, huwa haimei mbali sana, inapatikana maeneo karibu na nyumba zetu ama kando kidogo na nyumba zetu. Ukitembea utapata miti hii ya mtunguja pori iko mingi sana kila sehemu, eh? Kila sehemu ukienda utaipata miti hii. Basi enda hadi kwa mti huu, enda utoe mizizi ya mti huu wa mkunde pori, no, sorry, wa mtunguja pori. Utaenda utachimba mizizi ya kutosha. Mizizi yake ni mepesi sana, hata uking'oa, ukijaribu kuivunja hivi inavunjika tu, yani ni mepesi, si mizizi ambayo kwamba ni migumu, eh. Ukienda wakati kwanza kumenyesha, unaweza ukafanya kung'oa tu ule mti mzima unang'oka na unavunjavunja ile mizizi, unachukua mizizi ya kutosha, unarudi nayo hadi nyumbani kwako. Mti huu wa mtunguja pori kiukweli, kama uko na shida na hizo ambazo kwamba ninakuelezea za kuumwa na magoti, kiuno, mgongo, ama maumivu ambayo kwamba huwa hayaishi katika mwili wako, basi kwa uwezo wa Mungu utapona kutokana na mti huu wa mtunguja pori ama mndulendule. Ukishapata mizizi hiyo ya kutosha, rudi hadi nyumbani kwako, ioshe vizuri, utaweka maji kiasi cha lita 3. Utaweka maji kiasi cha lita 3, utaweka kwa sufuria, utabandika kama ni jiko lile la makaa, kama ni jiko lile la kuni, kama uko na gas, mradi uiweke dawa yako pale na iwe itachemka hadi iive. Dawa hii ya mtunguja pori haina ladha yoyote, yani haiko chungu, haiko na nini, yani ni dawa ambayo kwamba ukinywa we mwenyewe utasikia raha, kwa sababu ni dawa ambayo haina ukali wowote. Ni dawa tu unakunywa kama vile unavyokunywa maji ya kawaida. Testi yake ni kidogo sana, kwa mbali sana, na testi yake siwezi nikaielezea kwa sababu haina testi ile kali, lakini ni dawa ambayo ni mzuri na itakusaidia kama una matatizo haya ambayo kwamba nimeelezea, matatizo ya kuumwa na viungo vya mwili, yani mwili mzima, especially ninaongelea kuhusu mgongo, kiuno, magoti. Sana sana watu wengi wanaumizwa na magoti ama kiuno ama mgongo. Dawa hii itakutibu kama wewe haujapata labda kuvunjika mguu ama kuvunjika kiuno ama hii ni dawa ambayo kwamba kama ni maradhi ambayo kwamba yaliingia mwilini, ima ni maradhi ya kichawi ama ni maradhi ya kawaida, basi dawa hii itafanya kazi kulingana na vile utakavyoitumia. Na kuomba ndugu mtazamaji wa Jibambe TV Kenya, utakapoichemsha dawa hii hadi ichemke vizuri, utachemsha kwa dakika 15 kama umetumia gas. Kama umetumia jiko la makaa utaichemsha kwa nusu saa, na kama umetumia kuni za kawaida unaweza chemsha pia kulingana na moto vile unavyoona na masaa. Kama itakuwa imeiva utaiweka chini. Dawa hii haitoi rangi nyingi, sije ukashangaa unangoja itoe rangi nyingi, lakini dawa hii kiukweli ni dawa nyingine tofauti, rangi yake ni chache sana, eh? Unaweza shindwa kwamba hii dawa mbona haitoi rangi ama haijaiva, lakini ni dawa ambayo kwamba ni mzuri sana na itakusaidia. Utakapoitoa basi hakikisha utakuwa unatumia kikombe kimoja ama glasi moja kwa siku. Utatumia glasi moja kwa siku mara tatu. Utatumia asubuhi, utatumia mchana, utatumia na jioni.
Kama labda wewe ni mtu wa kwenda shughuli zako, basi ukinywa asubuhi, hakikisha jioni ukirudi kutoka shughuli zako unakunywa. Hata kama pia utakuwa unakunywa mara mbili kwa siku kulingana na wakati na muda, haina shida, mradi utakuwa unatumia dawa hii. Utakunywa dawa hii utumie mwezi ama utumie wiki, inategemea na maradhi yale ambayo kwamba yalikuingia ni muda gani. Kama ni maradhi ambayo kwamba yana muda mwingi, basi dawa hii utatumia kiasi cha mwezi mmoja, utakuwa unakunywa ukipumzika. Sijakwambia unywe labda kwa mfululizo, unaweza ukanywa wiki moja mfululizo, ukaja ukaangalia hali yako inaendelea vipi. Kwa mfano hiyo wiki moja, kama ni dawa ambayo kwamba umeitumia kulingana na vile nilivyokuagiza, basi moja kwa moja maradhi hayo yatakuwa yamepungua ama yatakuwa yameisha. Ukijaona bado hali ziko, maumivu yako kidogo kidogo, utaongeza tena wiki nyingine. Kiukweli dawa hii inasaidia mambo mengi sana. Dawa hii ni nzuri kwa wazee, wakina mama na vijana, wale ambao kwamba wanasumbuliwa na shida za viungo vya mwili, yaani joints. Kwa mfano naongelea kuhusu kiuno, magoti na mgongo. Basi dawa hii itakusaidia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Utafanya zoezi hilo hadi ujikute wewe umerudi vizuri. Basi nakuomba ndugu mtazamaji wa Jibambe TV Kenya, ufuatilie kipindi hichi na utajifunza mambo mengi. Na mimi nakuomba ndugu mtazamaji, wewe ambaye kwamba umesubscribe, pia narudisha shukurani zangu kwako, uendelee kufuatilia na pia ushare na wengine, na yule ambaye kwamba atakuwa ndio mara ya kwanza kutazama channel hii ya Jibambe TV. Hii ni channel ambayo kwamba inaelezea mambo ya miti shamba na kujitibu wewe mwenyewe ukiwa pale nyumbani kwako, kuliko uwe unaenda ukikoniwa kila siku kutoa mapesa mengi na hauponi. Basi ukifuatilia dawa hizi na ukizifuatilia na utaratibu ule ambao kwamba nakufundisha, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hautapata shida ndogo ndogo na utakuwa unajitibu wewe mwenyewe pamoja na familia yako ukiwa pale nyumbani kwako. Asanteni nyote kwa kufuatilia channel hii ya Jibambe TV Kenya. Nitazidi kuwaelimisha, kuwafundisha mambo ya miti, ila nawaomba utakapoangalia channel hii, basi ndugu mtazamaji, na kuomba usubscribe, kwani ukisha subscribe ndio kunipa nguvu na kuendelea na vipindi vingine, na nitawaelezea kuhusu mti huu wa mtunguja pori, jinsi unavyotibu mambo mengi. Pia kuna mambo ya nguvu za kiume, mti huu unatibu, nitakuja wafundisha somo hili. Pia mti huu unatibu kisukari, nitakuja wafundisha somo hili. Ili nawaomba muendelee kutazama, nitakuwa ninaenda step by step, kwani siwezi fundisha mambo yote kwa wakati mmoja, nitawachanganya. Nawafundisha hii kwanza ili muishike, alafu nije nifundishe somo jingine linalotokana na huu mti wa mtunguja pori ama ndulendule. Asanteni, muendelee kusubscribe na kutazama, basi mtapata faida. Asanteni sana, Mungu awabariki nyote.